This is Baraka1 TV, Baraka1 TV. Your boy Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Tuko tarehe 6 mwezi wa 9 2025. Let me say thanks very much for everything that you are doing for Baraka1 TV, guys. Sasa hivi tunafika K 70, K70. All this is because of you, because of your support. As you know, we are nothing without you. We are very, very, very useless without you. But when we together, we are very strong. And I really appreciate everything that you're doing for Baraka1 TV. Je dis merci à tout le monde, 70K. Et tout ça, c'est grâce à vous. Vous savez que nous sommes rien sans vous. Avec vos supports là, ça nous fait du plaisir et nous avançons. Et nous allons faire de bonnes choses parce que nous sommes ensemble avec toutes les fans qui sont avec Baraka1 TV. Il y a plus de 10 millions, 10 millions de téléspectateurs sur notre chaîne. Ça me fait beaucoup, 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 beaucoup de plaisir. Oui, c'est ça. Na hii itatufanya tuweze kusonga mbele parce que tuko accompagné na audience yenye iko very, very strong. No? Very strong. Yeah, ladies and gentlemen, Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea na tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kukamilisha hili swala. Na tena ndugu yenu tarehe 19 ina announce sasa, tarehe 19 ndio tunakwenda kufanya ile shughuli yangu, na yeyote ambaye anajua kwamba iko na invitation, you are welcome. Na tumalize mchakato bwana. Tumalize mchakato sasa. Ndio hivyo, nitakupa nafasi uweze kusikiliza magrupu ya pression kuhusiana na hiki ambacho kilifanyika Kumeri jana. Tulikuwa pale na jenerali wa FARDC, alizungumza kauli kali sana ambazo nilizipenda, na sio mimi, hata wewe pia ukisikiza unasema ni sawa, lakini huyu bwana Gasita huyu ndiye nani, ndiye mtu ambaye anaumiza watu vichwa, na ni lazima Gasita aondoke, na hilo lazima litakuwa ni hivyo, lazima ataondoka. Mzee William Amuri Yakutumba alisimama kidete, alisimama akatoa sauti, unaona Simba wa nyika linguruma. Hii kitendo kiliwaogopesha sana M23, kiliwaogopesha sana Twirwaneho, kiliwaogopesha sana hata Gasita kwenye iko hivi iko natetemeka. Gasita achanganikiwa, atamani kufukiwa Uvira, apande moto nani moto, apande bato, afanye aye. Iko chini ya kitanda Gasita, gatanda tu gatano. Unaona? Sasa mimi nilikuwa pale na mambo yalikuwa kama yafuatayo.
Bibi na bwana wako wanapigana munyumba, eke nyoka inaingia munyumba. Maintenant entre les deux wenye bako wanapigana banapashwa bajicomporter namna gani kipindi nyoka imekwisha kuingia munyumba? Je, bataendelea tena kupigana pour que baache nyoka wala bataacha kupigana pour que bapige nyoka? Na sisi kwetu leo nyoka Muvira tunalinganisha na General Gasita. Ndio maana tumesema ya kwamba kwa ule mtu yeyote mwenye nasema ya kwamba Gasita tunamkatala hapa kwa sababu ni Mnyamulenge, ça c'est faux et archi faux. Tunakatala Gasita parce que aliangusha mingini ya mingi sana yenye iko stratégique en faisant le repli stratégique bila kupigana. Ndio maana tuko na oga ya kwamba Uvira tena isikuje kuanguka. Alifika Luvungi, monsieur le maire, yeye na Andre Kotazo na Kambale wakasema ya kwamba msitafutie tena M23 mbali. M23 ni sisi wenyewe ambao mnaona hapa. Je, mnataka tuishi na M23 pour que mwingine iishe? Na waza ya kwamba population iko tayari kufanya hata mwezi wako wanashinda kunyumba pour que Bwana Gasita aondoke. Ya pili, monsieur le maire, tuliona mshangao depuis vita ya agression rwandaise inaanza, hatuyawahi kuona M23 Le maire, na barua ilicirculer kuma réseaux sociaux kuonesha ya kwamba ke M23 banafustige na comportement ya watu wa Uvira parce que tumemkatala Gasita. Tunajiuliza, qu'est-ce qui se cache derrière cette histoire? Pourquoi M23 wanaweza kujiacharner wanamsemea Gasita pendant que Gasita iko mu FARDC na ni régime wanasemaka régime ya Felix yenye iko kumabavu? Comment Felix atakuwa na régime ya kimabavu kisha commandant secteur yeye asemewe? Donc tuliona giza pale, monsieur le maire, na mwenye alisema également que kuko vita entre FARDC na Wazalendo. Ça c'est faux et archi faux. Hakuna, ni bongo mtupu, ni question tu ya kudésorienter population ya Uvira. Pour votre information, monsieur le maire, leo Tanganyika, province ya Tanganyika bako mu réunion à partir ya kesho nako wanaanza mgomo juu ya kukatala monsieur Gasita, njo revendication tu ya Uvira. Donc tunamaliza na kusema, monsieur le maire, population ya Uvira, tant que Gasita hayaondoka Muvira, hakuna kazi yenye itafanyikaka Muvira. J'ai dit et je remercie.
Hamjambo watu wa Uvira.
Naam, asante sana na karibuni tena. Hii ni Baraka1 TV na niko na kiongozi wa shirika la kiraia, ni kiongozi makamu wa shirika jipya la kiraia. Jambo.
Jambo ndugu mhariri.
Hebu tuambie kwanza, hichi kikao kilikuwa kina maana gani?
Asante. Acha kwanza nijitambulishe, mimi ni Fredi Mdeba, ninakuwa coordinateur provincial adjoint de la nouvelle société civile axe Sud Sud. Tunashukuru kwa hii uzalendo wako, kwa sababu na wewe pia ni mzalendo, kwa sababu unakuwa ukisaidia kwa kupeperusha habari. Unaniambia swali, hii kikao ilikuwa ya nini? Hii kikao ilikuwa imeitishwa na meya wa mji ambaye aliitisha makundi zote za kiraia kuja kujua kwa sababu gani raia inakuwa kwenye mgomo baridi, hakuna makazi, donc ambayo tunaita katika lugha ya Kimombo ville morte. Depuis mardi population ya Uvira tuko kwenye ville morte juu ya kukataa bwana Gasita ambaye ambaye wameaffecter hapa Uvira, na sisi tunajua ya kwamba ile ni nyoka ambayo wanakuja kuingiza katika mtungi, na ile nyoka ni lazima tuweze kuipiga kabisa, kupiga fimbo. Ndio maana tumemkataa, na kwa kumkataa yetu raia ya Uvira tuko tayari kufanya mgomo hata mwezi, miezi 2 mpaka aende. Ndio maana meya wa mji ametafuta kujua réellement ni wanani ambao wanakuwa wakiendesha ile mgomo baridi. Tumemjibu ya kwamba wenyewe wanakuwa wakiendesha ile mgomo baridi ni population yote ya Uvira, ya Fizi, ya Mwenga, ya Baraka na kadhalika. Na leo tuna remercier aussi population donc ya province ya Tanganyika kwa sababu nao wako kwenye réunion pour que à partir ya kesho wanambwate pa sababu bwana Gasita c'est une menace, ameangusha mingine mingi sana Bukavu na kadhalika, na leo hapa kwetu hawawezi kumleta pour que akuye diriger ma opération wala renseignement. Renseignement gani ambayo taifanya yenye akufanya Bukavu? Amefanya repli stratégique, alicéder mwingine kwa barua, alicéder mwingine bila kupigana. Je, unawaza hapa kwetu ndio atapigana? Donc tunaambia ya kwamba hatumchukii kwa sababu ni Mnyamulenge, hapana. Ile maappartenance ethnique donc watoshe mkichwa. Tunamchukia kwa sababu ameangusha mingine mingi, na sisi kwetu tunakuwa na ile hofu. Tumemkataa bwana Andre Kotazo, tumemkatala bwana Kambale, wale ni wakongomani halisi ambao peut-être wako na morphologie kama yetu, wale ni donc kama naweza sema ni wabantu dans ce sens là. Voilà pourquoi tumekataa na tunaambia raia ya Uvira ya kwamba sisi maandamano inaendelea mpaka bwana Gasita tatoka. Hakuna raia mwenye ashaka kufa kwa sababu ya njala.
Katika mazungumzo
Tumefanya wiki 2 na depuis février, mais hakuna mahali kufa.
na meya wa mji mmekubaliana nini?
Hakuna tulikubaliana ya kwamba mgomo itaendelea. Ilikuwa juste information parce que maire wa mji, gouverneur de province hana capacité, hana pouvoir ya kumuondoa bwana Gasita, hapana. Hawana ile compétence. Seul mwenye kona ile compétence ya kumuondoa bwana Gasita, c'est seulement le président de la République, soit na chef d'état-major kwenye kungazi za juu Kinshasa. Maintenant kabla wale watu hawayasema neno, hakuna kitu kenye kinaweza kuendelea. Na tunaambia raia ya Uvira, Donc tuachane na ile madiscours na ile mamanani ya kwamba mpaka délégation itoke Kinshasa ndio itakia muondoa bwana Gasita. Hapana, sasa c'est faux, archi faux. Haiko délégation ya Kinshasa ndio ilimuleta hapa bwana Gasita, hapana. Gasita alikuwa na telegram na ni ile telegram kama ni président de la République aitowe wala chef d'état major aitowe na bwana Gasita ataenda, lakini ile kutuambia kano mpaka watu watoke Kinshasa ndio ataenda, atuka sasa c'est faux, archi faux. Na tunaambia raia ya Uvira tukaze mikaba hapa sasa, njoo tunaanza ile tulikuwa tungali mchezo, maintenant hivi sasa njoo tunaanza, tulikuwa tungali mwavangu, maintenant tunaanza sasa wimbo sa commence, tunaingia sasa muringi.
Ilikuwa ni naingia sasa.
Naamini ya kwamba Gasita haiko au-dessus ya raia, hapana. Yeye ni donc ni mtu pamba kama vile rais, naye haiko juu ya raia na anapaswa kutekeleza yale yote ambayo raia ya Uvira, ya Fizi, Mwenga tunataka.
Wanataka. Asante, mimi nakushukuru sana bwana.
Ni mimi nakushukuru bwana Mwariri.
Bwana, maandamano yanaendelea mpaka Gasita aondoke.
Aondoke. Merci beaucoup.
Yaani sisi wote nasi hapa hivi mpaka aondoke.
Voilà. Voilà.
Unasema le contraire yake, unasema le contraire yake, le contraire natafuta. Okay.
Société civile za Uvira tunaendelea kuonesha ya kwamba position yetu inaendelea ya ville morte, kwa maana tunaomba General Olivier Gasita atoke hapa Uvira, na tuko na maelema yote ya kuonesha kwamba alichangia kuangusha muji wa Bukavu, Idjwi na Kalehe. Na sisi hapa Uvira ma société civile na ma mouvement citoyen hazipendi tena kuona ile maconséquences gisi mamuji zitaendelea kuanguka kupitia huyu General Olivier Gasita. Ndio maana tunaomba wakuu viongozi mu niveau ya Kinshasa, mu niveau ya province yetu ya Sud Kivu watusaidie kwa haraka iwezekanavyo kuondoa General Olivier Gasita hapa Uvira na kuleta wengine general ambaye ataendana na matakwa ya population ya Uvira.
Nyinyi wanawake mnasemaje?
Mimi kama mwanamke membre wa Synergie ninaendelea kusisitiza aidha kuongeza ambayo coordinateur wangu ameshatoka kusema. Mimi kama mwanamama ambao Femme Forte Uvira ninaendelea kuhakikisha ya kwamba Mheshimiwa General Olivier Gasita ambao wametuletea, ni kusema ya kwamba raia ya Uvira hatuko pamoja na yeye, hatukumkataa juu ya ukabila aiza kabila yake, tumemkataa par rapport na matendo ambao amefanya kwenye mji mkubwa wa Bukavu, Idjwi, Kazibe, Ngonsoro. Raia yote ya Bukavu inajua mambo ambayo aliongoza, hakuongoza kama raia. Ni yeye hakuongoza kama kiongozi, ni yeye ambaye amekimbia kwa barua tu ya siku moja. Hatujui kama anaweza kungoja kutuchunga sisi raia ya Uvira. Ni kusema ya kwamba sisi msimamo ni ule ule, akina mama wa Uvira mpaka aondoke, na ndio kwa maana tunajiadresse kwa gouvernement central Kinshasa imuite ndani media. Hata leo hii tungelipenda wamulete kisha watuletee ambaye tutaambatana naye kimaindi aisa kiakili.
Tunakushukuru.
Asante.